Resolution Insurance ni kampuni ambayo inatoa bima za afya, lakini pia bima za ujenzi, bima za majumba, bima za magari, bima za biashara. So ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine ndio wamesimamia swala zima la Iftari Resolution Insurance HARMONIZE Iftari. So tunawashukuru sana. Lakini pia panaweza pakawa na surprise, you never know. Lakini pia nichukue tu nafasi hii kuwashukuru watu wote, wasanii, viongozi wa serikali, waandishi wa habari, media zote ambazo zimekuja. Kiukweli nimefarijika sana kuona hivi kwa sababu unaona kabisa kuwa ni watu ambao kwa moja ama nyingine wanatuonyesha ushirikiano. Yeah.
Poa pia tumeweza kuona jinsi ambavyo hizi huku ndani sio kama utojali, unaweza kutuambia jinsi ambavyo labda ni cost kiasi gani imeweza kutumika kwenye siku kama huu wa leo hapa?
Kama nilivyosema mwanzo kwa swala zima liko sponsored by Resolution Insurance.
Yeah.
So Resolution Insurance ndio wamesimamia kila kitu. Then mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwaomba watu wajiunge kukata bima na Resolution Insurance kwa sababu sasa hivi kuna dharura nyingi, maradhi, lakini pia kuna mvua hizi, majumba kubomokewa. So kubomokewa, Resolution Insurance wanakucover. So kila kitu ambacho unakimiliki na ni kizuri, wao basi wanakutunzia kwa njia nyingine ambayo ni sahihi zaidi. Yaani kikipotea wanakurudishia. So wanasema kwa Resolution Insurance tunalinda unachokithamini. So ni vyema hata ukiwa na simu yako, laptop, kukatia bima kwa sababu huwezi jua, unaweza ukaibiwa. So ukiwa umekatia bima Resolution Insurance unarudishiwa tu moja kwa moja.
Kwa ina maana bima za insurance hizi Resolution Insurance hata simu unaweza kukatia,
Yes, simu, biashara ndogo ndogo, biashara kubwa kubwa, ujenzi, sijui afya na kila kitu, magari, sijui laptop, kila kitu.
lakini cost zake pia sio kubwa.
Basi sio kubwa. Kosi sio kubwa kabisa.
Tunakushukuru.
Well, hilo tulijadili tukasema kwamba hii tumefanya iftar maalum, lakini tusiishie hapa tu, kwa sababu kuna watu wengine ambao kuna moja ama nyingine walikuwa wanatamani kuwepo lakini hawapo. So tukafikiria tukasema kwamba tufanye hivyo pia. So mimi pamoja na uongozi wangu wa WCB Wasafi pamoja na timu nzima ya Konde Gang tukakubaliana kuwa tufanye iftari maalum kwa watoto yatima na wamama wasiojiweza, wajane na watu pia ambao wana uhitaji. So tukakubaliana kwa moja ama nyingine tutaifanya kesho kutwa na katika wilaya ya Kisarawe tukishirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa DC Jokate. So tukazungumza naye, lakini pia akaonyesha kuwa yuko interested sana. So tukakubaliana kuwa tutaifanya kesho kutwa katika wilaya ya Kisarawe kwa sababu HARMONIZE kwa Dar es Salaam nimekuwa nimekifanya charity nyingi sana. So ikiwa tunafanya kila siku, kuna sehemu zingine watu wanahitaji pia. So tukakubaliana kuwa tutaifanya Kisarawe. Nadhani panapo majaliwa inshallah tutapumzika kesho tu, basi kesho kutwa kwa Kisarawe. So niendelee tu kuwaomba ndugu zangu watu wa media kuonyesha ushirikiano pia, kwa sababu tunachokifanya kikubwa sana. Kikubwa sana kuwafikishia habari watu. Huenda watu wengine wanaweza wakawa inspired pia nao wakawa wanafanya, kwa sababu wakifanya ndio ndugu zetu ambao wana uhitaji wanazidi kufarijika na kupata matakwa yao pia.
Maana ya wimbo wako wa Never Give Up kuachia siku ya leo, tafsiri yake ni
Well, maana wimbo wangu wa Never Give Up kuachia leo ni kuambia tu watu kwamba kila kitu kinawezekana, ni kuinspire tu watu. Na haijabase sana katika siku. Tumeona tu kwamba siku ambayo kwa moja ama nyingine itakuwa ni flexible kwa sababu kila mtu atapata kusikia na kuona. Hatukuzingatia sana kwenye siku yani. Yeah, kifupi. Yeah.
Lakini pia mwanzo watu walikuwa wanamchukulia HARMONIZE ni mtu ambaye anavimba, ni mtu ambaye labda anajisikia, lakini this time HARMONIZE jinsi ambavyo anaonyesha ana treat watu imekuwa tofauti sana. Ili kwa upande wako unalichukuliaje?
Well, siku zote kila mtu anakuwa na maono. So maono ya mtu huwezi kuyazuia. Lakini HARMONIZE ni mtu ambaye ni kijana ambaye ametoka katika familia ya kimaskini, tena mtaani kabisa. So nina imani, lakini pia familia yangu ni watu wa dini sana. So kuna moja ama nyingine nimejifunza vitu vingi sana. So huwezi kumzuia mtu kuweka muono wake. So mimi kama binadamu natakiwa tu nikubaliane na hivyo vitu. Na lakini pia niliambia moyo wangu kwamba itafika siku watu watajua HARMONIZE ni mtu aina gani. Nadhani sasa hivi watu wanaona HARMONIZE ni mtu aina gani. Yeah.
Sawa sawa. Shukrani. Siku mwema.